Promover TV, a home of testimonies.
Nikusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote. Wewe unayetazama Promover TV na wewe mgeni, hii ni Promover TV. Unaweza ukasubscribe, ukashare na kucomment pia. Tuko Mwanza leo hii, darasa la ushuhuda. Tumepata nafasi ya kukutana na mtumishi wa Mungu ambaye kabla ya kuokoka alikuwa ni mtu ambaye ni mfanyabiashara kama unavyojua wafanyabiashara, lakini akakutana na marafiki, marafiki wakaamua kubadilisha tabia yake kutoka kwenye utumishi tu ufanyabiashara wa kawaida kuingia kwenye matukio mengi, unywaji wa pombe, makundi makundi, mara kuingia kwenye mambo ya nguvu za giza, ushirikina na mambo kadha wa kadha ambayo yakamsababisha kufika leo kutueleza baada ya kupata wokovu nini kilichosababisha. Na wewe kijana ambaye unatazama, unayesikiliza, unacho cha kujifunza kikubwa zaidi, lakini mambo mengi haya ukiyaweka kwenye yani ukiya conclude unapata jambo moja la kwamba athari zipo nyingi sana za miungu, roho zinazofuatilia, mikataba ile au maagano yale ya nguvu za giza ya baba zetu walizoweza kufanya. Ukiyakusanya kwa pamoja, yeye atatueleza mambo mengi. Mimi naitwa Eric Audax, karibu sana. Huyu ni mwenyeji wa Morogoro na amepata neema ya wokovu akiwa Morogoro, ni mzaliwa wa Arusha, Tanzania, na leo tuko naye hapa, anaitwa Alfa. Nyuma ya kamera ni Emmanuel Ignas Madili na hii ni Promover TV. Karibu sana kwa dakika zote ambazo tutakuwa na mtumishi wa Mungu siku ya leo. Nimekuambia tuko na mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, mtumishi wangu.
Habari ya uzima wako?
Salama kabisa, Mungu anasaidia.
Kabla tujaenda mbali zaidi, ningependa tuombe ili tupate wasaa mzuri wa kuwa na Roho Mtakatifu mahali hapa na katika mazungumzo haya ama ushuhuda huu. Karibu.
Bwana Yesu, tunajikabidhi mikononi mwako majira haya, nikiomba Bwana Roho wako Mtakatifu akatutangulie kwa kila kitu ambacho kitakwenda kuendelea mahali hapa. Nitaomba Bwana kila neno Bwana ukalishuhudie wewe mwenyewe kwa utukufu wa jina lako, na kila yoyote atakayeweza kusikiliza apate kitu cha kujifunza na kuweza kutoka hatua aliyokuwepo kwenda hatua nyingine. Ni katika jina la Yesu Kristo tunakabidhi vyote vitakavyoendelea mikononi mwako. Ninasema asante kwa siku hii ya leo ulionipa kufika mahali hapa Mwanza, ni katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.
Kwa majina ninaitwa Alfa Ruben, ni mkazi wa Arusha, pia ni mwenyeji wa Morogoro. Nilikuwa nikijishughulisha na biashara ya studio, masuala ya library, lakini badala ya hapo mambo yalikuja yakabadilika. Nikaanza kunywa pombe, nikaanza kuvuta sigara, pesa zikawa hazikai. Ikapita muda ofisini nikawa naona hela hazionekani, kila ninachokifanya hakifanikiwi. Nikawa ninashangaa kwa maana muda uliokuwa ukipita nilikuwa nikiona mafanikio makubwa sana. Lakini ikafikia mahali unakaa mwaka mzima unakuta ni hela ya kodi tu unalipa na umeme, lakini kuongeza mzigo hauongezeki. Ikachukua muda nikaona hii sio sahihi, ikabidi nianze kuzunguka kwa waganga kuweza kutafuta mbinu ya kuweza kuangalia ni kitu gani ambacho kinafanya nisiweze kuendelea. Kulewa, nakumbuka alikuja mtu mmoja tu akanifanyia kama pongezi, akaniambia bwana, natakiwa tujipongeze na hii pombe. Nami nikasema sawa, akanipa pombe pale nikanywa. Ilikuwa ni kama kujipongeza, lakini ilivyopita baada ya muda nikajikuta sana naendelea kunywa zile pombe siku hadi siku. Kwa hiyo ikafikia pale nikawa ninaenda kwa waganga kwa ajili ya kuangalia ni kitu gani kinachofanya nisiweze kuweza kuendeleza ofisi, maana mwaka mzima nimekuwa nikiwa nalipa kodi tu, sio kama mwanzo tena kuongeza bidhaa ofisini. Ikafikia mahali nikaenda kwa waganga, wakaniambia kuna mtu alikuja ofisini akachukua, akaomba chenchi. Alivyoomba chenchi nikampa, nilivyompa ile chenchi akaenda akawa akatengeneza. Kwa hiyo kila hela ninayoishika ikawa inapitia kwake, mimi sipati tena hela. Kwa hiyo kuweza kunitatulia lile tatizo, Wakanipa dawa, lakini dawa zile hazikufanya kazi. Ikabidi niende kwa mganga mwingine. Nikatembea kwa waganga wengi sana kwa ajili ya kutafuta namna ya kujitoa huko, lakini ikashindikana. Lakini baada ya hapo nikawa ni mlevi sana, nikawa ninakunywa pombe sana, mambo yakawa yamezidi. Nakumbuka nilikuwa ni mtu ambaye tunahusika na masuala ya miziki, ya kukodisha kwenye masherehe, kwenye maharusi. Ikaanza naenda kwenye sherehe, tumealikwa, tunafunga mziki, tunautesti vizuri. Kesho mgeni rasmi anapokuja, vyombo vyote vinalipuka. Tunakuwa tena tumeshindwa, tunarudi nyumbani. Siku nyingine tena ikatokea hivyo hivyo, tukaalikwa sehemu fulani, vyombo vikaenda vikalipuka. Sasa nikawa naona ile hali imezidi sana kwa kasi. Ikafikia mahali ikawa na mimi nazidisha juhudi ya kwenda kwa waganga niangalie tatizo ni nini ambao linapelekea paka vitu vinakuwa hivyo. Naambiwa kuna mtu amefanya hivi na hivi, lakini sasa wale jamaa kunitoa huko, kunipa dawa za kuweza kutoka huko ikawa inashindikana. Kila ninapoenda kwa mganga huyo ananipa dawa, lakini dawa hazifanyi kazi. Nakumbuka nimeenda Moshi, nimeenda sehemu mbalimbali, nimeenda hadi kwenye hao mabango wanaoweka njiani kwa ajili tu ya kutafuta amani katika moyo na kuweza kumiliki pesa, maana kila pesa ninayoshika haiwezi kukaa kwa maana imeshachukuliwa na watu. Kwa hiyo nikawa natafuta namna ya kujitoa, nikawa ninatafuta hata mabango yaliyobandikwa barabarani, nachukua namba napiga, mwingine anaweza kuambia niletee kuku, niletee hivi na hivi, mwingine niletee kitu hichi, anataja kitu ambacho hakiwezekani. Mwingine anakuambia kama hauwezi niletee hela, unampa hela baadaye kumbe ni tapeli. Kwa hiyo
Nani ambaye asilimia kubwa waganga walikuwa wanasema nani ambaye anahusika na maisha yako,
walikuwa wanasema kuna mtu ambao yuko jirani yako
lakini hawakuwa wanamtaja ni nani.
wa kumtaja, na pia wanasema pesa hizo zipo kwenye kibuyu zinavutwa. Kwa hiyo sasa nikawa nimehangaika. Ninakumbuka siku moja naenda kuchukua mziki tukafanye sherehe moja ya harusi, nikiwa nipo njiani, ajali zikataka kutokea mara tatu kwa dakika ile ile. Wakati tunarudi tumefunga mziki nyuma tukiwa wawili, ghafla alitokea mtu njiani, nikajikuta nimempiga na pikipiki ametoka ng'ambo ya lami, nami nikaenda nikadondoka, mguu ukawa umevunjika kwenye goti. Nikawa nimefika tena siku nyingine, tukawa tumetoka tumeenda kupiga mziki mahali, ikafikia hivyo hivyo. Umfika sehemu wageni rasmi ndo wanaingia, mziki ukalipuka. Alafu ukilipuka pia hakuna msaada wote unapata, vitu vyote vinakuwa vimefungwa. Sasa yale mambo yakawa yanaendelea sana, ulevi ukawa umeendelea kuzidi, amani moyoni hakuna, pesa unapata hazikai. Basi ikafikia mahali nikawa nimeenda, nikawa nimefunga nani, nimeleteana shida na mama mwenye nyumba kutokana kuna mpangaji alikuwa alipi hela ya umeme. Ikafikia siku tu akaniambia, bana, hapa hivi unatakiwa uhame. Sikugombana naye wala nini. Akaniambia hapa inatakiwa uhame, akaniletea balozi, akaniambia umepewa siku 3 uhame, na ofisi yangu ilikuwa ni ofisi kubwa sana hapo mtaani. Basi nikamwambia sawa, kutokana nilikuwa nimekaa muda mrefu hela haishikiki. Napata hela lakini ni hela zinaenda kwa watu, na maana mimi kazi yangu kulipa kodi tu. Ikafikia siku nilivyotumia ule balozi, nikaenda kumuuliza ule mama kwa udhibitisho, maana nilikuwa nahitaji tu hatima yangu ni nini ya hivi vitu vinavyoendea. Basi nikaenda kumuuliza, akasema pia ndo nimesema hivyo natakiwa uhame. Nikamwambia sawa. Nikaenda nikatoa vitu vyangu. Baada ya siku 2 tu, alinipa siku 3, nikatoa vitu vingine nikatupa, maana ilikuwa ni ofisi kubwa sana ina vitu vingi, alafu mimi ndo nilikuwa nalalaga huko kwa ajili ya kulinda vitu. Kwa hiyo nikatoa nikaviweka sehemu nyingine. Ikafikia mahali siku ile ya tatu iliyofika, nikaenda kwa balozi hiyo nikamripoti tena, nikasema bwana vitu tayari. Ikawa ikaleta ugomvi hapo, masuala ya kufuta kile chumba, maandishi sijui nini, na alinitoa pale, nilikuwa namdai kodi ya miezi 2, kaja kunishtukiza tu, na hatukuwahi kugombana wala nini,
Alikurudishia kodi yako?
hajanirudishia kodi yoyote. Na mimi wala sikuweza kumuuliza masuala ya kodi wala nini, lakini alikuwa anadai tu zile rangi zifutwe pale ukutani na mashimo yale nizibe, lakini mimi nikaona haina haja, maana sikuwa na mambo mengi, nikaona haina haja, hiyo hela aliyoko nayo afute tu yeye mwenyewe, japo sikuweza kumwambia. Tukapelekana hadi ofisini, baadaye nikaja nikatoka. Nikatoka nikaenda kwenye machimbo ya mawe. Nimekaa kwenye machimbo ya mawe kule kama nusu mwaka. Tukachimba mawe, nikaona mambo yamekaa vibaya, nikarudi mjini tena badala ya kupigika sana kule. Nilivyorudi nikawa nimeanzisha ofisi nyingine ya pili hivyo hivyo. Unaweza ukapata 40,000 jioni, asubuhi unatafuta 1,000 ya kunywa chai au ya kuweka umeme. Yaani zile hela zote zinakuwa zimeshaondoka kabisa.
Zinaelekea wapi?
Yaani zile hela unaweza ukazishika lakini ikawa kama mazingaumbwe fulani vile. Unaweza ukatumia 5,000 lakini ikaondoka 50,000. Yaani inakuwa wewe mwenyewe uelewi hela zimeenda wapi, lakini ukija kuangalia ulikuwa una hela nyingi, hamna tena. Yale mambo yakawa yameenda, baadaye yakawa yamezidi sana. Ninakumbuka siku moja nikajikuta ninatembea njiani, yani mwili unatembea afu ufahamu haupo. Yaani mwili unatembea wenyewe, yani kama nimelala lakini mwili wangu unatembea tu. Nikawa nasikilizia kama kishindo, yani kama nimelala lakini natembea. Baadaye nikaja jinsi panavyopambazuka na ufahamu unazidi kuja, jinsi panavyopambazuka ufahamu unakuja. Baadaye nikajikuta niko lami, ninatembea lami alafu niko peku. Nikaja nikashangaa hii shida ni nini? Nikatembea kweli, maana ilikuwa ni aibu sana, maana ni mtu ninayejulikana, afu nikizingatia watu wengi wananijua, afu niko kwenye ile hali mbaya, natembea peku, afu niko lami, napishana na gari bila kuwa na ufahamu wowote. Nikawa nimeenda. Baadaye tukaja tukaenda hiyo ofisi ikaenda ikaenda nayo hiyo ofisi nyingine nikaja nikaifunga kutokana pesa ya kulipia ile kodi ikawa hamna. Ukishalipa ile miezi mitatu hela zote zinakuwa zinaenda tu. Ukipata hela zinaenda zinaenda. Nikaja nikakaa nikaifunga ile ofisi, nikaja nikafungua ofisi nyingine ambayo ndio ofisi ya mwisho hiyo. Baadaye nimefungua hiyo ofisi nikaja nikafanya kazi, mambo napo yakawa hayaeleweki, pombe zikawa zimezidi, pombe zikawa zimezidi. Baadaye nikaona sasa ngoja niende kwa waganga tena. Nikawa naenda kwa waganga, baadaye wakaniambia bwana, kuna mtu anachukua hela yako hivyo hivyo, anasema hakuna mganga anayobadilisha hivyo hivyo. Lakini sasa kutengeneza jinsi niweze kurudi sasa kuweza kumiliki hela ikawa hamna. Nikawa nimezunguka sana kwa waganga, ikafikia baadaye nikawa nimepata neema ya kwenda kumwambia sister yangu, bwana, kuna vitu vinanisumbua hivi na hivi. Akaniambia sasa wewe umeshakuwa mtu mzima, unatakiwa uchukue uamuzi, inatakiwa utafute kanisa la watu ambao wameokoka, uende ukaombewe, mambo yako yataweza yakabadilika. Nikamwambia sawa. Ninakumbuka siku moja nikiwa nipo nyumbani nimelala kwa mara ya kwanza, nikiwa nipo kwenye shuka kwenye muda wa saa 5, ghafla wachawi wakaja. Nikashangaa macho yangu yamefumbuliwa, nipo kwenye shuka lakini ninaona wale wachawi, yani sioni lile shuka wala sioni kitu chochote, naona wale wachawi. Wale wachawi wakawa wanakuja hadi nikiwa nimelala. Sasa wakati wananisogelea pale nikawa nagusa shuka hivi wajue kuwa nipo. Nikigusa shuka hivi wanarudi. Nikiwa nimetulia wanakuja tena hadi hapo hivyo. Ninawaona kabisa live kabisa.
Uliwezaje kujua kwamba ni wachawi? Muonekano wao ulifanyaje wewe uwatambue kuwa hawa ni wachawi hao?
Yaani mavazi yao na jinsi walivyo, na ilikuwa inaonyeshwa live kama sasa hivi hapa ambapo tupo hivi.
Asilimia kubwa ya watu wanasema wachawi waga wako uchi. Sasa wao uliwaona wamevaa mavazi yaliyokutambulisha vipi?
Yaani mavazi jinsi walivyokuwa wamevaa yale mavazi yao meusi, wengine wamevaa mekundu. Walikuwa watu mpaka kuna kitoto kidogo kilikuwepo.
Kitoto cha umri gani kama unakumbuka?
Kitoto kama miaka kama 10 hivi, 12, nao walikuwepo, maana ilikuwa ni kundi la watu ambao wananifuatilia. Kwa hiyo nikawa ninagusa hivyo wakawa wanarudi. Baadaye sasa walivyokuwa wamezidi nikaona hapa sasa sitaweza kulala. Nikawa nimetoka, nikaenda chumbani, mama akaniuliza kuna nini, nikamwambia ninaona watu. Akaniambia watu gani? Maana mimi huwa nilikuwa sipendi kuongea sana. Nikamwambia ninaona watu ila nitakwambia kesho. Kesho ilivyofika sijaongea naye, nikawa nimeenda kazini. Sasa wakati nimeenda kazini, ghafla usiku nimelala saa 8, nikashangaa shingoni maji kiu, yani na meza mate, mate hayamezeki. Nikawa na meza mate, mate hayamezeki. Ghafla nikashangaa nafsi yangu na mwili vimetenganishwa. Yaani nikawa mimi nipo huko, mwili upo huko. Nikashangaa vipi, mbona huku hamna hewa yoyote, yani hamna baridi, hamna joto, hamna chochote, yani ni tofauti kabisa, yani mimi yani sipo na mwili. Sasa nilivyoona ile hali nikawa najaribu kuzungusha mguu niangalie kama mguu unacheza, mguu kawa hakuna mguu. Nikawa najaribu kuzungusha mkono hivi, hamna mkono unaofanya kazi. Nikazungusha mwili, hamna mwili, yani nipo rohoni tu, ule mwili tena haufanyi kazi yoyote. Nikashangaa sana, nikaingiwa na hofu. Sasa kuingiwa na hofu nikawa nina mashaka sana huko rohoni, namna ya kutoka. Maana ni kama nimeshakufa pale, mtu akija akinikuta vile wanaweza hata nikazikwa kabla hawajajua niko hai. Nikahangaika sana. Baada ya kuhangaika sana, nikasikia sauti inaniambia Mungu yupo.
Niliposikia ile sauti nikatulia kwanza, nikashusha ile hofu. Niliposhusha ile hofu nikaanza kuomba. Nilivyoomba kama dakika moja tu, ile nafsi yangu ikarudi kwenye mwili ikavaa pap. Ilivyovaa nikasikia, nikaona baridi sasa, upepo sasa unapiga kawaida, nasikia ndege wa kinani huko. Nikawa nikazungusha ule mguu mara ya kwanza hivi jinsi nilivyoanza, mguu ukacheza, nikazungusha mkono, mkono ukacheza, mwili wote ukanani. Nikaamka, nikawasha taa, nikatoka nje. Nikatembea hadi stendi. Wakati napita njiani nikakuta kuna mzee anazunguka nyumba yake pale. Nikampita ule mzee, nikaenda hadi stendi, nikalala stendi pale, nikarudi. Kesho niliporudi saa 8 wakanitokea tena. Wachawi wakanitokea. Wakanitokea usiku. Nikawa ninaomba tu, ninaomba, ninaomba, maana saa hiyo mimi ilikuwa bado nilikuwa ni Muislamu, kwa ninaomba mara mbili, maana nasikia Yesu anaweza, na huku kwenye nani dua za Kiislamu pia na zote zinaenda. Kwa hiyo nikawa ninaomba, ninaomba, nikawasha taa, nikawa ninatoka. Hasa ikawa kama mchezo. Kwa jinsi walivyonitoa ile nafsi siku ile na mwili vilivyotengana, hofu ikawa imetawala sana, nikawa ni mtu ambao siwezi kulala mwenyewe ndani. Nikawa kila ikifika saa 8 wanakuja nawasikia, natoka. Kila ikifika saa 8, kwa hiyo ikanifanya maisha yangu yakaanza, nikawa ni mtu wa kulala nje. Yaani nakuwa na amani tu inapofika kuanzia asubuhi mpaka saa 4 usiku watu wanapokuwa wanatembea, lakini watu wakishalala amani ile inatoweka kabisa, nakuwa ni mtu wa mashaka, maana najua saa yoyote muda wote hawa watu wanakuja. Ikafikia hivyo nikapata neema nilioambiwa na dada kuwa nitafute kanisa la watu ambao wameokoka. Kuna kanisa moja nilikuwa nikimsindikizaga akiwa mdogo sana. Nikalikumbuka lile kanisa, nikasema ngoja niende. Nikaenda, nilipofika pale kanisani kulikuwa kuna maombi, ilikuwa siku ya Jumapili. Nimefika hadi kwenye mlango wa kanisa pale, shetani akawa ananihubiria. Nikakosa nguvu, nikarudi. Niliporudi hadi kule ng'ambo kabisa mbali, sasa Roho wa Mungu tena naye ananihubiria, sauti ziko mbili. Nikarudishwa tena hadi kanisani pale. Nimfika kanisani pale, shetani akanihubiria kama mara 7 hivi. Baadaye akaja akanitoa mbali kabisa, nilikuwa nimenyoa vizuri, nikajikuta nimeingia saluni, nimeenda nimenyoa, nimekaa. Hasa kanisa huku linamaliza ibada na mimi kule ndo naachiwa ufahamu, sasa unarudi wa kawaida. Najikuta muda wa kwenda kanisani umeisha, nifanyeje? Ndo naanza kutoka mbio naenda kanisani, nakuta kanisa limeshaondoka na ambakia tu mchungaji. Nikamwambia mchungaji, mimi nina shida, ninahitaji uniombee, kuna hivi na hivi. Akaniambia sawa, akaniombea. Alivyoniombea pale akaniambia, wewe ukilala sema katika jina la, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu inifunike katika jina la Yesu. Akanipa vitu vichache sana, nikaondoka kwa imani ile. Nilipofika usiku saa 8 wakaja tena wale watu. Nakumbuka nikaanza kuomba. Nikaanza kuomba, wenyewe wakiwa wamenizingira tu pale chini. Ninaomba, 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 wenyewe wamenizingira tu. Ghafla amani ikawa imetawala. Nilivyoomba amani ikawa imenitawala, ikafikia mahali ninaomba hadi nacheka. Basi lile kundi la wachawi lililokuwa limenizingira likakaa pale kuanzia ile saa 8 hadi saa 12, ndo watu wakawa wanakimbia wanaondoka. Kwa mara ya kwanza hiyo nilivyoingia kanisani tunakuombewa, watu wamekaa hadi saa 12, wachawi wanaanza kukimbia wanatoka. Basi asubuhi ilivyofika ikabidi sasa nirudi nilale, maana usiku kucha nilikuwa kwenye maombi. Nikaendelea hivyo hivyo, nikaendelea kwenda kanisani mara ya kwanza, mara ya pili, lakini jamaa wakaja wakanizidi nguvu. Nikawa tena sina nguvu. Inapofika Jumamosi, unajua kama Jumamosi watu wa mataifa kwa kuanzia Jumamosi wanaita weekend. Kwa hiyo unakuta zile siku kuanzia Jumamosi ndio siku ambayo tunakuwa ni kama sherehe vile. Mnakuwa tunalewa, tunakunywa pombe, tunakunywa pombe, na inapofika Jumamosi jioni unakuwa mtu umezidiwa kabisa. Kwa hiyo Jumapili pale inakuwa unaenda kanisani sasa harufu ile ya pombe, harufu ya pombe inakuwa inakutawala. Siku moja nikaenda kanisani, mtu mmoja akaniambia, Alfa unanukia pombe. Nikamwambia, ni kweli, haina shida, lakini ila moyoni tu ninaumia. Basi nikaenda vile nilivyoona ile hali, nikaona kanisani siwezi kuenda tena, kwa maana hii hali imekuwa ni mbaya sana. Nikaacha kwenda kanisani, hali yangu ikawa mbaya sana. Nakumbuka mara ya mwisho nikampigia mchungaji simu, nikamwambia kuna watoto wangapi kanisani, akanitajia.
Nilivyoshika tu ile hela nikawahi dukani, nikaenda nikanunua juisi, nikanunua biskuti, nikanunua sijui nini, vitu vingi, nikafunga kwenye boksi. Maana hela zile ulikuwa ukikaa nazo dakika ikipita dakika 5 tu zile hela sio zako tena, zinaondoka. Nikanunua vile vitu nikapeleka kanisani. Nikampa, nikatoka. Ikawa ndio mwisho wangu wa kwenda hapo kanisani. Nikawa nimerudi huko sasa, nikawa nimeendelea na ulevi. Nikawa nimeendelea na ulevi na ulevi. Siku moja nikiwa ninapita maeneo fulani, kuna mto. Wakawa nimevuka katika ule mto, ghafla akili yangu wakawa wameifunga pale kwenye mto. Wakawa wanataka kuniulia pale. Kwenye kina kirefu cha maji, ninavuka sasa miguu haijagusa chini. Nimeshikilia tu juu hivi. Sasa nilivyovaa yale malapa yakawa yanaondoka. Yalivyokuwa yanaondoka, nikajikuta nayatafuta yale malapa kwenye kina kirefu cha maji ambayo yanaenda spidi. Fahamu zangu zimeshikiwa pale bila kujua ni hatari, na mimi nikawa ninahangaika. Sasa hiyo miguu hata haigusi chini, afu maji yanakimbia sana. Ghafla ndo nakuja kusikia kama sauti inaniambia geuka. Nilivyogeuka juu nikaangalia kwenye mkono wa kushoto kwa juu, nikakutana na jeshi la malaika kama 9 hivi, wakiwa wamesimama tu angani, wameshusha mikono yao chini, wakawa wananiangalia. Yaani sasa ile fahamu yangu kama imetekwa fulani, nimeshikwa na hali fulani, yani kuna namna fulani hivi tunaonana nao. Nikawa ninawaangalia wale malaika wale, na wenyewe wananiangalia, waongei wala nini. Nikaangalia mkono wa kulia, nikakutana na jeshi lingine tena la malaika, wananiangalia, wako juu, wameshusha mikono yao tu, wamevaa mavazi yao meupe. Sasa nikawaangalia wale, yani kama nawashangaa kama dakika moja. Wakati nawashangaa wale malaika, ndo nakuja sasa kugeuza kichwa chini niangalie sehemu ambapo nipo. Ninakuta sehemu ambapo nipo ni hatari sana, ninaweza kufa dakika moja. Fahamu ndo zinanijia saa hiyo baada ya kuwaangalia wale. Sasa nakuja kugeuza macho hivi tena, nakuta wameshaondoka. Ikanibidi hata yale malapa nilokuwa ninaangalia pale na natafuta kwenye maji nikaacha, nikaondoka, maana ilikuwa ni sehemu ya kifo. Basi nikatoka. Sasa kanisani kule nimeacha, mambo yakawa mengi. Kawa ni mlevi, yani ni mlevi kabisa, yule mlevi ambao unaona njiani akipita anadondoka, anadondoka kama tunavyoonaga watu walevi, yani mtu alio nani. Ikafikia mahali mambo yakawa ni magumu sana. Yani hali imekuwa mbaya, jina langu, maarufu wangu, nilikuwa ni mtu maarufu sana, umaarufu wangu umeisha wote, yani imekuwa sasa ni maarufu wa ulevi sasa. Basi ikafikia mahali nikapata neema siku moja, nikampigia baba yangu simu, maana yeye alikuwa ni anaishi Morogoro, kujapo sijakaa naye sana, alikuwa mwanajeshi yeye, sijakaa naye sana kwa tangu kuzaliwa, alikuwa na wanawake wawili, kwa hiyo sikupata nafasi. Yeye alikuwa upande wa mwanamke mwingine, kwa hiyo sisi tuliishi na mama tu. Akanipigia simu akaniambia njoo Morogoro. Sasa hiyo neema ya Mungu inaniita sasa. Akaniambia njoo Morogoro, wenzako wote walioko Morogoro maisha yao ni mazuri, wewe unakaa huko unafanyaje? Nikamwambia sawa. Sasa na mimi nilivyoangalia hali kule, hali yangu imekuwa mbaya, jina limeshaharibika sana. Nikaona bora nitoke kule niingie sasa Morogoro. Ikabidi nitafute namna ya ile ofisi ambayo ninayo, mtu wa kumwachia ila nije Morogoro huku hivi. Ninakumbuka nikatumiwa hela mara ya kwanza niende Morogoro, nikaingia baa nikanywa. Maana ilikuwa mimi nina kundi la maaskari, unakuta kuna maaskari wanakuja hisa na gari wananichukua, tunaenda baa tunakunywa, unakuta kuna watu, yani kwa ni vile watu wakubwa wakubwa ambao ndo niko nao ambao tunashirikiana. Hata saa hauna hela mtu anakuambia bwana njoo baa fulani nikute, tunakunywa, mwisho tunarudi. Basi kafikia nikatumiwa hela nauli, nikaingia baa, maana hela haiwezi kukaa mikononi mwangu. Ikishakaa mikononi mwangu ni kama jinsi Voda anavyodai nani mtu anavyokopa kwenye Voda. Yaani ukiweka tu anachukua. Kwa nilivyotumiwa ile hela nikaelekezwa baa tena. Nikaenda nikanywa. Nakumbuka nikamuita askari moja nikamwambia bwana mimi naenda Morogoro, mlinde wewe mdogo wangu hapo hivi. Nikanywa ile hela yote ikaisha. Basi nikarudi, nikakaa siku ya kwanza ya pili nikaambiwa mbona hujaja? Nikamwambia huku hivi nyumbani nina ofisi kubwa, sasa nitaachaje hii ofisi? Nilikuwa naomba unitumie hela ya ofisi niweze kuja huko. Basi na yeye akusita, akaniambia basi haina shida. Akanitumia tena hela nyingine. Aliponitumia hiyo hela nikaenda baa. Nilivyoenda baa niko nao maaskari, nikapiga simu kwa wakala, maana namba za watu wengi ninao. Nikamwambia bwana, nikampigia wakala nikamwambia njoo nikute baa fulani, njoo chukua hela yako, nataka kesho niingie Morogoro. Akaniambia sawa, haina shida.
Akapanda gari akaja hadi baa. Maana hadi kupeleka hela kule tayari imeshaisha. Nikampa hela yake, mimi tukaendelea kumaliza hela nyingine. Basi nikaondoka pale nikawa nimeelewa, nikakutana na kijana mmoja, maana nilikuwa nakiwaambia wadogo zangu, bwana nina ofisi hiyo hapo, kaeni ofisini. Mimi naondoka, wananiambia bwana sisi tuko busy, wengine walikuwa wanasoma, wananiambia tuko busy. Kwa hiyo nikakutana na kijana tu ambaye alikuwa ni jirani nami namfahamu fahamu, nikamwambia bwana ofisi hiyo hapo, fanya kazi, mimi nasafiri kidogo, nitarudi. Nikawa nimemwachia ofisi ile nikijua tu hata kama ikifanyaje bora tu niachane nao, maana masuala ya ofisi sasa hivi yameisha. Nikatoka nikafika Morogoro, maisha mengine yakaanza. Nikiwa sina hela nakuwa ni kijana mzuri sana. Nikatoka nikafika kwa babangu nikakaa kama siku mbili tatu na mdogo wangu, kipindi hiyo nakuta ndo analima mpunga, nimeenda kumsaidia. Kafika tu kule kwenye mpunga, ikawa kuna maana walikuwa wameweka kambi, mahitaji wanayafuata center huko, wakawa wanaagiza vitu wanaagiza vitu, nikashangaa wameagiza wana, wakasema tuletee na chingili, leta na sigara kiasi fulani. Sasa mimi kwa vile nilikuwa ni mtu wa kupiga vyombo sana, nikasema tu hii chingili itakuwa labda ni kinywaji hichi. Akaniuliza naona piga chingili, nikamwambia napiga, japo sijajua ni kinywaji gani. Tukakaa pale, baadaye vinakuja kuletwa, ikaitwa dumu la gongo. Nikasema hii kumbe ni yenyewe. Tukapiga pale, baadaye mambo yakasonga tu. Nikajikuta saa nimeanza tena kwenye ulevi, tukipata hela tunaanza kunywa pombe, tunafanya hivi na hivi, mambo hayaeleweki. Basi mambo yakawa yamesonga, nikawa tu ni mlevi, nikiwa ni mtu ambao sina hela nakaa vizuri. Na nakumbuka nilipofika tu kule mara ya kwanza, tumetoka huko kwenye mpunga huko, jani likawa limenikata mguuni.
Jani la mpunga.
Jani la mpunga likawa limenikata mguuni maeneo ya hapa. Lilivyonikata mguuni kukawa kuna washa. Nikawa nimejikuna, kidonda kikawa kimetokea. Kile kidonda kilivyotokea kikawa kila siku kile kidonda kinazidi kukua kikubwa. Kila siku kidonda kinazidi kukua kikubwa. Sasa ikapita kama siku mbili tatu, nikashangaa na mguu mwingine unawasha. Kukuna ule mguu na wenyewe ukaanza kutoa kidonda kingine. Basi vile vidonda vikawa vikubwa, miguu ikawa inaoza. Ikanipelekea kupata homa, hata naweza nikakaa siku nzima sijala. Yaani homa kabisa, yani miguu yote ikawa kabisa. Paka mzee wangu akawa anasema, au ulikuwa unaumwa huko ulipotoka? Nikamwambia hamna, lakini moyoni nikijiuliza, au mzee haoni kuwa nilikuja mzima kabisa. Kwa hiyo miguu yangu ikawa inaoza hivyo hivyo. Kwa tumeendelea, baadaye nikaja nikapona. Basi nikawa nimekaa hivyo hivyo, masuala ya ulevi yakawa yanaenda, masuala ya ulevi. Baadaye tukaja tukagombana na mzee wangu pale, ikabidi nitoke sasa. Kabla sijatoka kwanza, nilipofika kwa mzee wangu kuna kanisa ambalo lilikuwepo, akanipeleka pale kanisani. Tukaenda pale kanisani, tukafanya maombi pale. Baadaye mchungaji akasema, bwana, kama kuna mtu hana kazi naomba aje. Nikawa mimi baadaye nimeenda, nikamwambia mimi sina kazi, akaniambia sawa. Akanipeleka kwenye mashamba, na mashamba mengi sana. Akanipa nikafyeka kama eka kama moja hivi, na kila mtu akipita ananiambia hapa bwana utalipwa kama laki na sitini, laki na, yani nikafyeka nikafyeka karibia eka mbili. Akanionyesha sehemu pa kuishia, mimi nikazidisha, ila akija kile kipimo akipima akute mambo yako safi. Basi wakati nasubiria ile hela, baadaye akaniambia njoo chukua hiyo hela. Baadaye naenda kuchukua hiyo hela, najua nachukua kitu kama laki na, akanipa zile hela nikazikunja, akanihesabia hela, nikajua huyu mtumishi wa Mungu hana shida. Akanipa hela nikaziweka mfukoni. Na wakati naenda kuzichambua kule hivi, nakuta amenipa 20,000. Basi nikachukia sana, nikasema hii 20,000 huyu amenionaje? Nikashikwa na hasira, nikasema niende baa au nifanyeje? Sasa wakati nyuma kidogo nilipokuwa nimekaa, kuna siku nilikuwa nimesikiliza redio. Nikasikia bwana kuna mganga mmoja anatoka Mazimbo, Mazimbo Road. Sasa hiyo Mazimbo, Morogoro mjini center.
Morogoro.
Sasa hiyo Mazimbo sijui Mazimbo ni wapi. Anasema huyu mganga nikomesha, tangazo lake nikanani, nikawa nimeandika namba. Sasa nilivyopewa ile 20,000, hasira ilivyowaka, nikasema niende baa au niende kwa mganga? Nikasema hapana, nikienda baa nitazidi kufa. Bora hii hela niende kwa mganga nikaangalie.
Nikapanda gari kutoka hapo, ilikuwa maeneo kama unatoka Dumila hivi. Nikaenda hadi hapo kwa mganga, nikafika Mazimbu Road. Nilipofika Mazimbu Road, nikafika kweli mganga saa 6 mchana, lakini ukiingia kwake ni giza kama saa 6 ya usiku. Amejaza vibuyu kama mawe hapo hivi, vibuyu manini sebleni tu hapo hivi. Akaniambia ingia ndani, nikaingia ndani tena zaidi. Ndani giza, yani hauoni, haumuoni mtu aliyokaa hapo hivi. Akaniambia kaa kwenye kiti hapo, kuna kigoda kile cha round kile cha kuna watu wa vijijini wale wanakuwa wanakaliaga hivi. Akaniambia kaa hapo, nikawa nimekaa. Akaniambia, nikamueleza pale, akaniambia sawa, tatizo lako linawezekana, lakini sasa inatakiwa utoe shilingi 85,000. Tatizo lako lote linakuwa limeisha. Nikamwambia sawa. Lakini sasa hiyo mimi na nauli tu nilikuwa na 20,000. Nikamwambia sawa, mimi nilikuja tu kuangalia, ngoja nikajipange nije. Sasa nilivyomwambia vile, mganga akaniambia, yaani wewe umekuja hadi hapa, unataka urudi na tatizo lako. Sasa alivyoniambia vile, na mimi moyoni nikasema, huyu atakuwa ni mganga wa kweli. Kumbe ningeondoka hapa mzima kabisa. Sasa nikatoka na ile nguvu ya kuwa huyu mganga huyu lazima nitafute hela nije. Nikawa nimeenda kule sasa, nimekaa, ulevi ukawa umezidi. Ulevi ulivyokuwa umezidi, yani ni mbaya kabisa, yani nimekuwa ni mlevi kabisa. Baadaye nikaona sasa kuishi na wale watu na ile jamii kule, maana nimeshakuwa ni mtu ambao sifai, nikaona bora niondoke. Na mzee wangu pia tukawa tumechukizana, nikaona bora niondoke. Maana hata kwa shuhuda inayotoa mpaka sasa aaminiki kuwa nimeacha pombe au nimeokoka, maana ni muda sijaonana naye. Nikaona bora niondoke pale niende Arusha. Nakumbuka siku hiyo nimeondoka pale kwa mzee wangu, kutoka pale hadi Lami nauli shilingi 3,000, kutoka Lami hadi Mazimbu Road au Morogoro mjini nauli shilingi 4,000. Kutoka Morogoro mjini hadi Arusha nauli ilikuwa ni shilingi 7,000. Alafu mfukoni mimi nina shilingi 100, naanzisha safari ya kwenda Arusha kutokea pale. Ikafika natoka pale hivi nikapitia mgawani, maana tulikuwa tumezoeleka pale, nikaagiza chakula nikala kwa mkopo, lakini maana nilikuwa sina hela. Nikapita dukani nikaagiza sigara kama 4 na kibiriti, zikawa za 500, nikaweka mfukoni. Nikaanzisha safari sasa. Nia na mazumuni naenda Arusha, lakini lazima nifike pale kwa mganga, yale mazingira ya mganga nikaishi pale, ili nikiweza kupata hela nitibiwe, nikienda Arusha nikiwa nimetibiwa niwe mzima, niende Arusha nikiwa tayari niko safi kabisa. Basi nikatoka nikafika hadi pale maeneo ya mganga pale, nikakaa Mazimbu Road nikiwa na kisweta changu pale na kimfuko tu. Nikafika maeneo ya Mazimbu Road pale, nikatembea tembea kweli, nikatembea yale mazingira, nikaangalia mtaa, maana ndo mara ya kwanza kufika pale. Nikakuta kuna kapori mahali, usiku ulivyofika nikaenda pale nikalala. Siku ya pili pia nikafika nikalala hapo hapo. Sasa ilivyofika siku ya pili nikaona haya mazingira yamekuwa ni mabovu sana. Maana njaa, ukiangalia njaa, hakuna mtu anayekufahamu, huna simu, huna chochote. Ikabidi sasa hapo nianze kufanya mpango wa kwenda nyumbani, maana nikasema sasa hii hali ya huku kuwa hivi, hii hali ni mbaya zaidi, maana kulala sio shida, tatizo ni chakula, afu hamna mtu yoyote anayekufahamu. Sina rafiki, sina namba ya simu wala sina simu. Basi nikabidi nizunguke. Ilipofika siku ya tatu nikasema hapana, hapa inatakiwa nianze kwenda Arusha tu. Nikasema unyayo wangu unapotoka mguu wangu sirudi nyuma. Arusha iwe ni siku moja, iwe ni wiki, iwe ni mwezi, mwaka, lazima niende na sirudi nyuma tena. Nikawa nimetoa lile wazo. Asubuhi nikatembea hadi sehemu fulani kuna mjini wanapogonga gonga kokoto kule Modeko kuni. Nikawa nimetembea natafuta stendi ya Dodoma. Sasa hiyo sijui hata stendi ya Msamvu iko wapi, maana bado ni mgeni kabisa. Tafuta stendi, baadaye mtu anakuja ananiambia bwana, namuuliza mtu ananiambia stendi ipo kule ya Dodoma. Nikawa nimerudi tena. Nilivyorudi bahati mbaya au nzuri, nikaipita stendi hapo hapo, nikawa sijaiona ile stendi ya Dodoma. Nikawa nimeenda nimfika hadi maeneo ya viwandani. Nafika maeneo ya viwandani hapo nina njaa siku mbili. Kwa mbali Mungu ananiletea kijana mmoja anaitwa Devi. Namwangalia yule kijana alikuwa ni mteja wangu sana nani Arusha kule, na mke wake ilikuwa ni marafiki, yani na familia yake, wazazi wake ni kama ndugu vile tulikuwepo. Sasa namwangalia na mimi nipo kwenye shida sana. Nikaona kama Mungu ameniletea msaada mkubwa sana. Nilipofika pale yeye mwenyewe nikumbuki vizuri, ni muda na miaka kama 5 alikuwa huku viwandani, ametoka kule na mimi nilikuwa ofisini. Basi tukasalimiana, akaniambia uko wapi?
Sasa nilivyoangalia sehemu alipotokea nikamwambia bwana mimi nakaa mitaa ile pale. Akaniambia na mimi nakaa kwa hivi. Nikamwambia basi sawa. Tukasalimiana pale, nikamwambia ndugu yangu bwana mimi nina shida. Maana nipo nimekaa nyumbani tu sielewi, nina shida ya kazi, naye ako sita. Akaniambia ndugu yangu bwana mimi nipo kitengo. Chukua namba hizi nitafute, nipo kitengo. Nikamwambia sawa. Baadaye akaliponipa namba, kutokana sina simu, nikaenda sehemu kuna ka studio. Nikamwambia bwana ndugu, hem nisaidie kalamu. Nikachukua zile namba nikazidabo kwanza. Yaani angalau zikae mifukoni dabo dabo. Nikachukua zile namba nikazidabo, nilivyozidabo zile namba kusudi nisiweze kuzipoteza. Nikafika pale studio nikawa nimekaa pale, akaja mdada mmoja anataka arushiwe nyimbo pale kwa njia ya simu. Sasa yule kijana alikuwa sio mtaalamu sana wa kompyuta. Baadaye yule dada anaondoka hajafanyiwa kazi, nikamwambia yule ndugu nitakuwa ufanye hivi na hivi. Basi yule kijana akanielewa, yule mdada akamuita akafanya jinsi nilivyomwambia, ikafanikiwa. Ilivyofanikiwa tu baadaye akaniambia bwana, hebu naomba nikuache hapa hivi nitoke, nitarudi. Nikamwambia sawa, akaniacha pale. Kwa mara ya kwanza naanza kupata urafiki na mtu. Nikabaki pale nikawa nimekaa. Baadaye akaja nikamwambia ndugu yangu, vipi una 200 hapo nichukue hata miogo nile? Akaniambia shika hiyo hapo 300. Nikawa nimeanza urafiki naye hivyo, nikaacha kamfuko pale. Basi baadaye nikawa nimetoka. Nikawa nimetoka, ikafikia muda wa kama siku mbili hivi, nikaenda hadi pale viwandani. Nilivyoenda hadi pale viwandani nikamwangalia yule ndugu yangu aliyokuwa ameniita. Kufika pale akaniambia sawa, subiri muda fulani. Nikafika na kijana fulani pale, tukaenda nikapata kazi. Maana yeye alikuwa ni supervisor ambao ndo anaruhusu michele hii yote ya Korea ambayo inatoka. Yaani ndo anasaini na kila kitu kuikabidhi, iko imeingia mingapi inatoka mingapi, yeye ndo ana. Tukawa nimeingia pale tukawa tunafanya kazi. Watu wakajua ule ni ndugu yangu, maana wote ni watu wa Arusha. Tukaendelea pale tukawa tumefanya kazi vizuri kama wiki hivi. Nilipofanya kazi vizuri, maana nilikuwa ni mtu ambao nisipokuwa na hela nakuwa nipo safi kabisa. Nikafanya kazi kama wiki. Nilipofanya kazi kama wiki, nikaja Jumamosi tukapokea hela. Maana ilikuwa tunapokea hela kwa wiki. Na hizi siku za kawaida tunapata marupurupu kwa siku unaweza kupata 10,000, 5,000, ni hela tu za kawaida ambazo tofauti na mshahara ambao unapata. Basi mambo ya ulevi yakaanza, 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 lakini hapo pia nikawa sina sehemu ya kukaa. Kutokana nilikuwa bado sijapangisha, sina sehemu ya kukaa, nalala kwenye mabanda ya mama ntilie kule, asubuhi naamka naenda kufanya kazi. Sasa ikafikia mahali watu wanasema vipi, mbona tunafanya naye kazi afu hela ni nyingi tunazopata, tunasikia nalala nje, shida ni nini? Basi Dave akanifuata akaniambia bwana vipi ndugu yangu, nasikia mbona unalala nje, shida nini? Nikamwambia hamna bwana, chumba bado sijanani. Basi akaniambia kuna ndugu yetu mmoja yuko hapo anafanya kazi. Akaniambia bwana utakuwa unalala naye. Kaongea naye nikawa nalala naye. Basi tukawa tunalala naye kama wiki ya kwanza, ya pili. Sasa yale mambo ya ulevi, ulevi ni mwingi, unajua tena hela zimeshaanza kuwa nyingi. Kwa wiki unaweza ukapata hata 100,000, ukiangalia kila siku unaweza ukapata 5,000, 10,000, 7,000, au unaweza ukamuomba tu mtu akupa 5,000 ya bure. Yaani hela zikawa ni nyingi sana. Sasa nikajikuta ninalewa. Siku moja nimelewa mpaka nikawa kwenye corridor. Kwenye zile nyumba sasa nikakosea hadi nikashindwa kuingia ndani, nikalala kwenye corridor. Watu usiku wanakuja, vipi mbona mtu amelala hapa? Nimeshindwa hadi kuingia ndani kwa ajili ya ulevi. Ikafikia mahali sasa jamaa yule tuliokuwa tunakaa naye akasema bwana, kwa hali hii ambayo imefikia, huu ulevi ni shida. Mimi naona bora tu bwana wewe uangalie sehemu nyingine ya kwenda, mimi wacha nikae hivi. Nikamwambia sawa ndugu yangu, mimi nashukuru. Nikawa nimetoka pale kwake, nimeanza kulala tena kwenye mabanda. Na hela napata kabisa, ambapo naweza nikakodi hata chumba cha 50,000, lakini sasa zile hela ukishazipokea zote zinakuwa zimeshachukuliwa, hauwezi kuzitumia tena. Basi nikawa nimetoka, nikawa nalala kwenye mabanda, kwenye mabanda, kwenye mabanda. Siku moja nikapata mtu tukawa tunalala naye, kumbe huyo mtu naye mwizi. Tunaenda tunalala, yeye analala tu kuanzia saa 1, analala kuanzia mchana. Ile ikishafika saa 4 anatoka, anaenda kwenye mabaa ya kazi yake kuvizia watu. Sasa nikawa naangalia huyu mtu mbona usiku halali? Niko naye. Nikaja nikaona huyu mtu bwana kumbe ni mwizi. Alafu pia Hapa anatafutwa na watu wengi, na maana siku akija kupatikana hapa mimi nilipokuwa naye, na maana wote tutajumlishwa, tutaonekana hivi na hivi. Nikawa nimekaa, nikaja nikatoka pale. Nilipokuwa nimetoka siku moja nikiwa nipo kazini, kuna mtumishi mmoja akawa anahubiria watu neno la Mungu. Bwana okokeni hivi na hivi, hivi na hivi. Hasa vijana wakawa wanamdhihaki sana, wanamwambia bwana, sisi tutaokokaje wakati bapa zinatungojea, konyagi hizi zinatungojea. Yaani Jumapili tuje kanisani tuache kwenda samaki samaki au Star Park, maana ndo zilikuwa baa zetu kubwa hapo Morogoro, baa kubwa kabisa. Mtu anakwambia sasa niache kwenda Star Park au nani samaki samaki. Basi wakawa wanamdhihaki pale, mimi nimekaa kwa mbali tu. Sasa wakati wanamdhihaki vile wana nani vile, mimi kwa mbali kama fahamu fulani zikanijia, maana tangia haya mambo yameanza kutokea sijai mwambiaga mtu kitu cha aina yoyote, yani wale wanaoona wanaona, hata mzazi wangu sijai mwambia kitu chochote. Nikapata namna, nikapata yani kama kitu fulani vile. Baadaye nikamfuata yule ndugu nikamwambia, bwana mimi nipo hivi na hivi, nina shida hii na hii. Akaniambia sawa, akawa ameniombea. Aliponiombea akaniambia Jumapili njoo kanisani. Jumapili kweli nikaenda kanisani pale tukaombewa, nikatoka. Jumapili inayofuata pia nikaenda, lakini baada ya hapo nikawa nimesimama kidogo. Nikawa nimetoka kwa ajili ya ulevi. Unakuta Jumamosi tunalewa sana. Sasa Jumapili hauwezi kwenda kanisani, unakuta umeamka sehemu ambayo sio, unakuta umeamkia mbali. Sasa muda wa kujiandaa kwenda kanisani inakuwa ni ngumu kwenda. Basi nikawa nimetoka pale, nikaacha kwenda kanisani, lakini akawa ananiombea, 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 tukikutana naye ananiombea namna hela zikae, maana ilikuwa hela nikishika hela hazikai, yani hela hazikai, hela hazikai kabisa. Yani unaweza ukashika 50,000 baada ya dakika 3 4 50,000 hazipo na hamna kitu chochote ulichofanya. Yani huwezi kula hata ndizi ya shilingi 100 au huwezi kununua lapa hata la shilingi 2,000. Yani unakuta nguo zile zile unavaa mwaka mzima na pesa unakuwa nazo kabisa. Unakuta sasa wakati mwingine ukipata hela, ya unakuta ile pombe, yani kiu ya pombe, unakuta pombe, ya unakuta unakimbizwa kabisa, unaenda baa, yani unaongozwa, yale majini yanakuongoza namna ya kwenda kunywa pombe. Basi nikawa nimetoka pale kanisani, tukawa mtumishi wa Mungu akanishauri bwana, akaniambia bwana, hapa inatakiwa utafute chumba upange, nitakutafutia chumba, wewe leta hela nikuwekee hela zako, tukisha kuwa nyingi tuweze kupangisha hicho chumba. Nakumbuka mimi nilikuwa na uwezo wa kuwa na laki kwa mwezi, kwa wiki. Lakini kwa wiki yani unakuta ile hela yani kutoa ile chumba 45,000 kwa miezi mitatu, alinitafutia chumba cha 15,000. Ile 45,000 kuitoa, niliitoa ndani ya mwezi mzima. Yaani kila wiki ikifika unakuta nina laki 70,000 ngapi, natoa shilingi 5,000 afu kwa uchungu sana, yani kama haitoki kabisa ile hela. Yaani haitoki kabisa. Yaani kwa ugumu, lakini nikishampa ile 5,000 basi mimi naenda zangu Star Park au Samaki Samaki. Ni sehemu ambayo yani ndio baa kubwa sana Morogoro nzima. Ukisikia Star Park au Samaki Samaki ni baa kubwa sana ambazo watu wengi sana wanaenda hapo kutumia hela zao. Unakuta tunaenda kule kwenye hizo baa tunakaa, tunakunywa, unakunywa, inapofika asubuhi unarudi sasa umeshalewa au nani. Sasa ikafikia mahali kama mwezi mzima nikawa nimelipa ile 5,000 mpaka nikapata hela ya chumba. Nikaenda nikapewa kile chumba, nikawa nimekaa kwenye kile chumba, wakanitandikia. Nakumbuka walinitafutia box. Box likubwa wakanipatia na shuka, wakanitandikia pale. Yaani sasa wananitandikia mpaka machozi yanatoka, maana ni mtu ambaye nilikuwa niko safi, nina hela, nina kila kitu, lakini sasa hiyo sina hela. Yaani nina pesa lakini siwezi kumiliki hela. Yaani hela zote ninazoshika tayari zimeshaenda. Basi ikafikia hivyo jamaa, tukawa tu kwenye ulevi. Lakini siku moja jamaa akanipa Biblia yake ndogo, akaniambia bwana, hii Biblia ninakuombea bwana, wewe unaisoma, Mungu atakusaidia. Basi nikawa ninasoma hiyo Biblia. Siku moja wakati nimeishika hiyo Biblia ninaifungua, ikaja mstari mmoja, Yohana 9 mstari wa 3, lakini yenyewe ilikuwa imeanzia pale inasema, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake. Sasa kale kamstari ambao nilikuwa nikikasoma, kale kamstari kakao kamenigusa, nilivyosoma kale kamstari kakao kameshare kitu na mimi ndani.
Nikasema sasa mbona huu mstari kama unanihusu mimi, ni kitu gani ambayo nimefanya ambayo mpaka maisha yangu yamekuwa hivi? Na mbona huu mstari kama unanihusu? Nikasema hapa itakuwa kuna kitu. Nikaacha ile Biblia sikusoma. Nikakaa kama siku nyingine tena, nikatoka kazini, nikafungua ile Biblia, Biblia ikafunguka pale pale na mstari ule ule, maana ilikuwa imepigiwa vialama. Nikasoma pale nikairudishia kama mara tatu mara nne hivi. Sasa nakumbuka 2020 sasa na mwishoni ndo kuna kwenda hivi. Maana ilikuwa hata kulala ndani, mimi chumba nilikuwa nimepangisha, lakini maisha yangu mimi ninalala ndani, nalala nje. Nimelala nje kwa muda wa miaka kama miwili nikiwa na wachawi wananifuatilia tangia walipotoa nafsi yangu pale. Hofu ya kulala ndani ikawa imenitanda kabisa. Kwa hiyo nikawa ni mtu ambao chumba kipo lakini ninalala nje. Naweza nikaja nikalala ndani siku moja, lakini wiki nzima mimi ni mtu wa kulala nje. Na inafikia mahali sasa zile pombe ninazokunywa inanipelekea kuwa nikinywa pombe, yani siwazi chochote. Yani ishakuwa maisha bora tu, yani jinsi ninavyoenda, yani bora iwe jinsi ilivyo tu. Ikawa hivyo. Ninakumbuka siku hiyo mkesha wa 2000 kutoka 2020 kwenda 2021 nilipopokea hela zangu nikaenda Star Park huko. Nimekunywa sana pombe, nimekunywa sana pombe, nimekunywa sana pombe. Nikawa nimerudi. Sasa niliporudi kuna mtu alikuwa ananidai, nilikuwa nimevaa sendo. Akaniambia bwana, sasa ile hela yangu kwa vile imechelewa, hivi viatu inabidi uniachie, maana ndo vilikuwa vitu vya samani bado mpya vipya vipya. Akavichukua. Sasa nikaanza kutembea peku. Sasa hiyo nimeshatoka kwenye mkesha, sasa hiyo bado ninazo pombe kichwani. Basi akavichukua vile viatu, nikawa natembea peku, maana sasa hiyo sasa ni kama mtu tayari nimeshachanganyikiwa tena. Yaani akili kama hazipo, mambo yameshakuwa mabaya. Alafu siku hiyo pia mwaka mpya ulikuja kwenye siku ambazo tumepata likizo kazini kuanzia kama siku tatu hivi. Kwenye Ijumaa ilikuwa likizo na Jumamosi na Jumapili hatuingii. Basi nikarudi zangu msituni, nikawa nimekaa pale, nimelala siku ya kwanza, nikaamka siku yake ya pili nikawa nimekaa, njaa, hamna chakula, hamna nini, yani sijala. Ikafika tena siku ya tatu ninakwenda, chakula hamna, yani sijala kabisa. Kila ninapotafuta chakula, chakula kilikosekana. Natafuta hata miogo iliyodondoka chini kwa watu, lakini chakula kilikosekana, kilifungwa kabisa masuala ya chakula. Ninakumbuka nilikuwa nimevaa t-shirt mbili za kazini, mpaka naenda kwa mtu hata namwambia chukua hata hii t-shirt nipe kitu fulani, ananiambia bwana hiyo kitu haiwezekani. Basi nikawa nimetoka zangu nikaenda msituni. Sasa nikawaza yale maisha jinsi ambayo ninayaishi yale maisha, nikawaza kuanzia mwanzo kule Arusha nilipokuwa nimekaa, nikawaza Morogoro, nikawaza waganga, nikawaza Mungu, nikawaza Yesu huyu ambao watu wanamtaja, mbona imekuwa hivi na hivi, nimeombewa lakini bado havijana nini. Nikaona sasa hapa maisha yangu yameshaisha. Basi nikatoka nikaenda mahali kuna kapori fulani, kuna kamsitu, nikawa nimekaa nikiangalia milima jinsi ilivyo, nikiangalia miti jinsi ilivyo, ndege wa angani, watu nikiwaangalia walivyojenga. Sasa ndio naenda, maana nilikuwa nimeenda kutafakari kifo, niweze kujiua kwa ajili ya maisha haya tena na uso wa dunia na watu, mimi tayari yameshanichosha. Sasa wakati natafakari vile vitu vyote natafakari, ghafla shetani akashuka. Shetani aliposhuka kama hivi nilivyokuwa nimekaa, akashuka upande wangu wa kushoto. Yesu naye akashuka. Sasa hiyo nikiwa nipo kwenye tafakari, shetani akawa ananihubiria sana. Shetani akawa ananihubiria, ananihubiria. Yesu naye akawa ananihubiria huku anaongea, ni anaongea maneno machache sana. Lakini shetani maneno yake yakawa yamezidi, ananihubiria muda sana, ananihubiria, ananihubiria kuwa huku hakuna kitu hivi na hivi, kama ingekuwa anaweza angekusaidia hivi na hivi. Shetani sasa zile sauti zinanichanganya, afu nimechoka, afu ni siku ya tatu sijala kitu chochote. Yaani hadi kukaa imekuwa shida. Basi ilivyofikia muda shetani amenihubiria, Yesu naye akawa ananihubiria. Baadaye sasa kwa upande wa Yesu, kwenye ile Biblia ambayo nilikuwa nikisoma pale kwenye Yohana 9 mstari wa 3, Yesu akachukua ile Biblia.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga.
Makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.
Promover TV, a home of testimonies.